Mara baada ya nyota wawili wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja na Harmonize Konde Boy kukutana pamoja na kuonesha kukubaliana, kusalimiana na kufurahia kwa pamoja kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa mwaka huu 2024, mambo mengi sana yamezungumzwa mara baada ya Diamond pia kushare baadhi ya vitu ambavyo inaonyesha moja kwa moja kwamba ni picha alizokuwa amepiga na Harmonize, ameshare kupitia mtandao wake wa Instagram, lakini pia Harmonize kushare kwenye mitandao ya kijamii vile ambavyo walivyokuwa mara baada ya kukutana Ikulu walipoalikwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenda kufuturu katika iftari ambayo iliandaliwa pale Ikulu. Sasa wadau wameongea mambo mengi sana. Moja kati ya watu ambao hawajapendezwa na kitendo kile ni pamoja na Juma Lokole. Huyu hapa ni mtangazaji, lakini pia Juma Lokole ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia unapomzungumzia Juma Lokole kwa Diamond Platnumz, huyu ni mfanyakazi wa Diamond, kwa maana kwamba Diamond ni bosi wa Juma Lokole. Sasa Juma Lokole pia yeye ametoa maoni yake kufuatia kitendo cha Diamond pamoja na Harmonize kukutana kwa pamoja na kufanya kile ambacho amekifanya na kushare pia vile ambavyo ameamua kushare na sisi. Juma Lokole anasema yeye haamini kama ni kweli Harmonize na Diamond Platnumz tofauti zao zitakuwa zimeisha kwa hichi tu ambacho amekifanya. Zaidi zaidi anaamini kwamba ni unafiki, lakini pia hakuna ukweli wowote wala uhalisia wowote, na endapo kama wanaweza wakakutana kwa siku zingine na kupiga picha kama hivyo, basi yeye ataacha kazi pale Wasafi anapofanyia kazi. Msikilize hapa Juma Lokole akifunguka kuhusiana na hichi ambacho amekifanya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz.
Wewe naye jana ulichonuna nini?
Nini?
Ulichochamba.
Sipendi unafiki Dida.
Upi?
Nimefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi ni kijana wa Kiislamu.
Kwani hupendi kuona watu wanaelewana?
Watu wanaelewana. Sasa hiyo si ndo dhambi yenyewe?
Hakuna maelewano. Yes, no, sio maelewano. Huyo ni unafiki na uzanda.
Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Najua hakuna maelewano.
Kwa nini
Umeelewa vizuri?
Watu wamepatana.
una?
Mimi narudia tena. Mimi narudia, mimi nasimama na msimamo wangu.
Ehe.
Sitaki kuelewa. Huu ni msimamo wangu mimi.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Usimtolee lugha ambayo mtu hajakukosea chochote. Diamond alikuwa ana haki ya kukudai wewe fidia ya kile ambacho alikupatia wewe. Ulikuwa kwenye mikono yake, ulivunja mkataba, ukataka kuondoka mwenyewe, kwa ilikuwa haki yake kuchukua zile fedha ambazo yeye alikuwa anataka. Ulitaka akusamee? Ulitaka akusamee? Na mikataba inaruhusu kuchukua pesa.
Sasa si ndio labda pale wameamua kuwa
Hapana, sasa Diamond toka pale, kosa la Diamond na yule msanii ni Diamond kudai haki yake, na watu wakaona Diamond kama ana nini, anamuonea yule, na wengi mnakumbuka mlikuwa upande wake na kumsupport kweli Diamond anamnyonya, anawanyonya wasanii, kelele zilipigwa nchi nzima. Umeelewa vizuri? Lakini Diamond alikuwa alisimamia misimamo yake kama kiongozi, kama yeye ndo alimleta hapa mjini na kumtambulisha kwa watu kwamba huyu atanilipa, mtake msitake. Alienda kwa mwanamke wake mzungu akachukua baadhi ya hela akamletea Diamond. Baada ya hapo ndo vita ikaanza. Lakini mlimuona wapi Diamond alifunua kinywa chake na kumjibisha hata kwa mafumbo? Mtu leo anitafutie clip ambayo Diamond alimjibisha. Badala yake Diamond akifanyaga interview huwa anamuongeleaga tu kwa mazuri, labda vile Wasafi Festival atakuwepo. Akisema tu atakuwepo, yeye kule anaenda kuandika maneno makali, umeelewa vizuri, ya kumchoma yule bwana aonekane si mali kitu kwenye jamii. Diamond kwa miaka yote toka ametoka kwenye lebo ya WCB, Diamond hakuwahi kuongea kitu chochote wala interview ya kumuongelea yeye. Lakini yeye amemaliza mpaka airport alilia, nipe mkono, nipe mkono. Akahisi mpaka kuingiza shutuma ya kusema kwamba mimi ninalogwa.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 Za Samia.
Mara baada ya kumsikia Juma Lokole, unadhani yupo sahihi kwa asilimia ngapi? Na kama unamwamini, ni sababu gani ambazo zinafanya uamini au ukubaliane na Juma Lokole? Lakini pia kama haukubaliani naye, tuambie unadhani Ni kwa sababu gani wewe unapingana na hii kauli ya Juma Lokole? Tuandikie hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa na hii ni VOTENT ya VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Bye bye.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.